Asifiwe. Mimi kwa majina Reverend Nathan Abusiebei.
Na kwanza kwa niaba ya Gagorosi, wafuasi wa Gagorosi, tarudisha shukrani kwa wakati huu. Tunataka
Sana. Asante kwa kufika kwenyu. Hapa ni
mengine na jina na kusimama.
Hamujambo mwote.
Kanisa tulianza mwaka wa 12 mpaka saa hii wetu.
Unajua watu wame question a lot of my watu wamesema maneno mingi kuhusu mimi sana. Wakati naenda kwa Ruto, watu wanasema ameenda kwa Ruto. Wakati naenda kwa Kenyatta, mimi nataka kushukuru Mheshimiwa Raila Odinga. Amefanya kitu muhimu nchi hii. Yeye ametuletea handshake. Na handshake hiyo ni ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Mheshimiwa Ruto na Mheshimiwa Raila. Sasa tukienda kwa Ruto, tunatupeleka tu handshake. Tufanye kazi pamoja.
Lakini kwa sababu tunaona mmoja ako nje, sisi pia tunasema, sisi kama viongozi tunataka Raila ashikane na Ruto, pia hiyo ikuwe handshake, ndio Wakenya wote tukue pamoja. Sawa sawa. Manake naona Ruto ni kama ako kando ya hiyo handshake. Sasa sisi tunasema Ruto na Raila pia washikane, tuone hiyo handshake, na pia Wakenya wakuwe pamoja.
Beru ameenda kwa Ruto. Oh, Beru, wachaneni na hiyo kwa saa hii. Your Excellency, nani, my senator, I want to assure you. Mimi ni kiongozi ambaye niko na msimamo. Mimi huwa siendi namna hii. Nisinjira kushindu shanje bulunji ndi. Khali ukhole ndina. Shindenyanga kukalukhananga nzia iyi nobujanja nobukora hakuna. Shikila malako kandekizo muli bukana linu kabolanga ube mukristayo ubola makhuba kakirika kakirikali.
Kwa sababu penye hao watu wanatoka wakina Muhiga wanaongea hapa na Ruto ameleta taa Shamakhokho juzi. Huko usiku akitembea taa zinamulika barabara. Hata sisi tunataka taa zikuje huku, shule ipate bus. Hiyo yote ikishafanyika tutakaa chini tuseme tushaletewa hii mkate yenye kila mtu alikuwa anakula. Sasa ni maneno ya nyumbani, tuongee nyumbani, si ndio? Lakini kwa sasa hivi namba bole mwenye mbora mwe mbe mu opposition inafaa mjue serikali iko ni inaendeshwa na watu ambao wako kwa serikali. Si namna hiyo? Na mimi mliponipigia kura kwa independent mlinisaidia sana. Hakuna mtu ambaye anaweza nipinga kwenda mahali popote. Hata ukiniita kesho kwa Raila mimi nitakuja. Kwa sababu sina chama ya kusema inataki ni whip. Nitakuja kwa Raila leo anipee ya wananchi wa Wodanga niwaletee. Niende kwa Ruto kesho anipee ya Wodanga nilete. Niende kwa Mudavadi anipee ya Wodanga nilete. Kwa sababu mimi kazi yangu ni kusaidia wananchi wa Wodanga baduke kuha bandu bandi baduka hara.
Bandu bakhubora baza Sugoi. Sugoi inechilanga khuumia khulo khuumia yulo. Bandu baiba tsisendi muserikali. Unashindwa mtu mmoja alitoa wapi hii pesa yote? Watu wanaenda kwake, mnapanga laini, mnapewa ile 2,000 2,000, mnafanya nini? Amenunua mahoteli, wamenunua sijui nini, wamenunua kila mahali, kwani yeye anapata mshahara gani ile sisi hatupati? Maisha imekuwa juu, you are being taxed. Ile ushuru mnalipa ni kulipa ile pesa watu wameiba. Na tunawapigia makofi, tunasema tunataka hao. I will not go with you. Mkitaka kwenda Aziaya kwendeni Sugoi, mimi sikwendi. Kwendeni Sugoi. People who are making my people suffer, I will not go. Siwezi nunuliwa pesa mimi. Siwezi, I will not go. I will stand with Raila Amolo Odinga. Nitasimama na ndugu yangu Musalia Mudavadi na namwambia na yeye ashike hiyo laini ya kina Raila Odinga. Nibakhasa ndi mbore Musalia khukumira mukhono kwenda. Si namna hiyo. That is my line. Mimi sina line nyingine na hata nikisimama Uhuru Park, hata kwa KICC nitasimama, nitasema. I don't fear anybody.
Wacha niambie nyinyi kitu moja. Kule Rift Valley mnang'ang'ania sisi na hiyo ni vizuri sana. Moi alienda 24 years, si ndio? Na tusisahau Uhuru alichukua, baba ya Uhuru alichukua 15 years. Kibaki akachukua 10 years. Huyu kijana wa Kenyatta anachukua tena 10. Sijasikia Maragoli akiwa huko. Sijasikia Mluya yote akiwa His Excellency.
Nacheka na kusema mnataka Sugoi? Karibuni, karibuni, karibuni. Munaye muko na Khandiri huyu, muko na Musalia kijana wenu mkubwa. Nyinyi mnatangatanga ninyi kukuja huko kwetu. Nyinyi Waluhya, you are number 2 after Kikuyus kwa population. Kwa kupiga kura you hear of hundreds of thousands. Na Kiambu peke yake ni 1 million. Rift Valley si mchezo pia. Kwa hivyo si chuki, hatuchukii Ruto, hatuchukii Raila, hatuchukii mtu yeyote, lakini tunasema huyu Raila hajapata.
Kazi kwemba wewe. Hii ni 30 yote.